Kenya, yani wa Kenya. Yani tuseme Kenya is the capital city ya journalist, right? Yani Kenya ni mahali penye mtu anaongeanga mind yake. Na hakuna kitu atafanywa na hakuna penye atapelekwa. Unaona? Unajua nini, hata shetani huwa anawaangalia sana wa Kenya. Shetani anawaangalianga mpaka anafyatua kicheko. Na anarudi kwa Mungu anamuuliza Mungu, hawa ndio watu unasema nisicheze na watu wako, si ndio? Yaani hata Mungu mwenyewe penye yake anajiulizanga, huwa anawaangalia kabisa mpaka anatingiza kichwa. Anajiuliza, sasa anyway ni wangu nitafanya nini? Yaani wewe ni mtu ani unasimama kabisa unaanza kutangazia mtu kifo na hajakufa kabisa. Kama huyu mwanaume kabisa akiongea hii kitu, akitangaza huyu akikuhusu Mama Ngina kifo. Mnajua huyu ni mama wa mtu na ni mama wa taifa. Imagine kuna watu hatukuwahi ona mama. Kuna watu wenye wamelelewa hivyo bila mama, bila nini. Yaani wamelelewa maisha ya ufukara kabisa. Lakini we hapo huko unataka akufe atoke. Mungu mwenyewe hajachoka na yeye. Lakini we ushachoka na yeye. Kama tuseme Adam alikaa 930 years na Mungu hiyo miaka yote Mungu hakuwa ichoka na yeye. Ndio kifo yake ikafika. Yaani wewe uko na roho hata kuliko ya Kaini. Kwa sababu Kaini Yesu aliua, lakini Mungu bado aliendelea akampenda ule Kaini. Unaona? Alipenda tu Kaini tena akampa kizazi. Akamuongeza miaka. Na akamwambia hakuna mtu atakuua, mimi nitakuwekea alama. Lakini wewe tu nobody unawishia mama ya mtu kifo ya lazima atangazwe amekufa. Yaani Wakenya kweli akili sijui, yani akili sijui tu iko wapi sisi Wakenya. Yaani hakuna hata mtu anaweza tupinga mambo yenye iko ndani ya akili yetu. Kabisa. Hakuna hata Mungu mwenyewe anashindwaga kujibu maswali ya Wakenya, anashindwaga kuongea, yani anashindwanga which kind of people wenye anasema ni watu wake. Kabisa. Huyu ni mama wa mtu. Kuna watu wenye walilelewa maisha ingine yenye haina mama haina baba. Na ukipata mtu amefikisha umri kama wa former president ako nayo na bado anaona mama yake. Bado anaona mama yake. Huyo mtu anafaa shukuru Mungu sana. Anafaa ushukuru. Sasa Wakenya please mind kuongea sometimes. Kuna maongezi ingine haifurahishi.